Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha Mshale wa Lugha. Mshale wa Lugha ni kipindi ambacho kinawajeni kila siku ya Sabato midaa kama sasa hivi 3 ushei lama 7 kwenye alama, japo tutakuwa basi tunapunguza, manake unga na unga ndipo moto wake. Hujambo uliko pale mtazamaji, hali vipi? Kwangu mambo super solizeli wasemao, lakini nataka kuamini na kusadiki sakiki kwamba leo ni tariki 8 mwezi wa 8 mwaka huu na 2026. Mafunguli ya ng'ombe saa 3 tunaelekea. Jipange na kukaa mkao wa kula, manake tunapoanza lugha ya Kiswahili tutakuwa basi tunafunzwa na kufundisha lugha hii tukifuata na kufuatilia kanuni, mbinu na mkondo wa uandishi wa insha. Sasa swali ni je, kwenye kiwambo chako ni insha bora? Insha bora ni nini? Tutakuwa basi tunazungumzia masuala na insha bora na si bora insha. Insha bora ni insha ambayo basi itaweza kumpatia msomaji mwelekeo aweze kuona na kuangalia, fuata na kufuatilia konge ndipo imafaima kwa kuweza kupata maana. Manake asiyejua maana asiambiwe. Leo atafunzwa na kufundishwa. Sijui imekuwa vipi katika pikabilka hapa, nikiangalia kwenye mtandao kuna watu wengi zaidi ya ilo haja. Wengi inamaanisha watu lukuki. Kama wewe ni mwanafunzi, nyingi visawe na kupatia ni lukuki. Wengi, nyingi, unaweza sema tola tola, unaweza sema ayami ama useme belele. Mimi naweza sema sufufu, lakini kamusi inatupatia neno lufufu, yani maana sawia tuna nyingi. Sasa una lako rohoni kama si kichwani, basi kaa mkao wa kula, chukua kalamu karatasi, manake tunapoanza tunaanza tu tukipukuchaka na kusarakatuka mbio. Hii ndio siku ambayo kila mtu atakuwa basi anaweza kuona na kuangalia kwamba kulikoni katika shughuli za kila siku.